Lakini kwa habari yenu ninyi, kuweni hodari wala msikate tamaa, kwa kuwa mtapata thawabu kwa kazi yenu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini kwa ajili yenu nyinyi kuweni hodari na msikate kwa kazi yenu. Bwana apewe sifa. Watu wa Bwana, neno la siku ya leo ni kwa kila jambo unaofanya ukuwe hodari. Bwana apewe sifa. Kwa kila jambo unaofanya kuwa hodari, upokee roho ya kuwa hodari katika kazi unaofanya, pokea roho ya kuwa hodari. Bwana apewe sifa. Na Bwana akuondolee roho ya kukata tamaa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kila jambo unaofanya ukikosa roho ya kuwa na uhodari, Bwana apewe sifa, jambo hiyo kabla haujaenda sana utakwama, maana ndani yako hakuna roho ya uhodari. Bwana apewe sifa.
Amen.
Pokea roho ya simba.
Amen.
Unajua simba anaitwa, kuna jambo la la Kisungu, the jungle of the lion, the king of, maana anakuwaga na uhodari katika jangwa.
The lion of the king of jungle. The king of jungle. The jungle.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Simba hahitaji mnyama yoyote ili akae kwenye jangwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anakaa aitagwa
Of the jungle.
king of the jungle. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana yeye ni hodari katika hiyo jambo. Bwana apewe sifa. Leo Bwana akupatie uhodari kwa kila jambo unaofanya. Pokea uhodari. Haleluya. Upokee hodari. Unajua usipokuwa na uhodari kwa kila jambo utashushwa. Haleluya. Lakini ukiwa na uhodari kwa kila jambo unaofanya, hakuna atakaye kushusha. Watajaribu lakini watalemewa. Oh my Jesus. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kila kazi unayofanya kuwa na uhodari. Pokea uhodari. Leo pokea roho ya uhodari. Bwana apewe sifa. Leo Bwana akakuunganishe na roho ya uhodari kwa kila jambo unaofanya. Pokea uhodari. Haleluya. Bwana apewe sifa. Be like a lion, the king of jungle. Bwana apewe sifa. Haleluya. Jina la Mungu lihimidiwe. Unajua hata kazi ya Bwana usipokuwa na uhodari, kuna mambo yatakuleta chini. Bwana apewe sifa. Bali kutoka leo pokea roho ya uhodari. Haleluya. Ili kile kilicho mbele yako ukikamata na ukiweke chini. Bwana apewe sifa. Simba sio mnyama mkubwa kwenye msitu. Ya, kuna wanyama wakubwa. Hata kama ndovu. Ndovu ni mkubwa kuliko simba. Haleluya. Lakini hajaitwa the king of. Lakini simba ni mnyama mdogo, lakini anajiamini. Anakuweka ndani yake kuna roho ya uhodari. Bwana apewe sifa. Haleluya. So pokea roho ya uhodari. Watu hata wakikuona ukiwa mdogo, Bwana apewe sifa, vile wanavyokuona ukiwa mdogo, hivyo sivyo ilivyo moyoni mwako. Haleluya. Kuna roho ya uhodari. Ya, roho ya uhodari. Bwana apewe sifa. Wakati mtu anapokamata roho ya uhodari, kila anapofanya, Bwana apewe sifa, lazima atafaulu. Amen. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na ndiposa unasikia Yesu akiitwa, analinganishwa simba wa Yuda. Bwana apewe sifa. Hakulinganishwa na ndovu, analinganishwa na simba. Maana simba anakuwaka na uhodari hata akiwa peke yake kwenye msitu. Haogopi, hatetemeki. Anaguruma msitu wote, wanyama wanatetemeka wote, wanakimbia, hata ndovu. Bwana apewe sifa. Akiwa na ukubwa wake anasikia tu mgurumo wa simba na ni kamnyama kadogo. Haleluya. Kwa maana kana roho ya uhodari. Kutoka leo Bwana akupatie roho ya uhodari. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Haleluya. Halo. Yes, Mungu akakuta watu walikuwa na ukoma. Walikuwa wamefukuzwa, wakawekwa nje ya mji. Bwana apewe sifa. Haleluya. Walipokamata roho ya uhodari, wakasema sasa tutaingia kwa kwenye kambi za wale watu wamebarikiwa. Bwana apewe sifa. Na lazima watatupatia chakula. Jehova akaweka roho ya uhodari. Walikuwa wanakanyaga, kukanyaga tu, nchi inatetemeka. Haleluya. Wanapokanyaga nchi inafanya nini? Kwa maana Jehova aliweka roho ya uhodari ndani ya wale watu. Haleluya. Halo. Hata ikawa walikuwa na ukoma. Wakati roho ya uhodari inapoingia ndani ya mtu, anafanya mambo inayopita vile anavyoonekana. Bwana apewe sifa. Anatenda kitendo kinayopita vile anavyoonekana. Leo pokea roho ya uhodari, ukayafanye mambo yasiyokusudiwa ufanye. Haleluya. Ukayatende yasiyodhaniwa na watu una uwezo wa kuyatenda. Haleluya. Pokea roho ya uhodari. Wakati mtu aliye na roho ya uhodari, kuna mahali atakwenda. Bwana apewe sifa. Maana sio yeye, ni yule roho unaofanya kazi ndani yake. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Amen. Mũrĩthiaga na mũtinoge, mũrĩũmbũkaga na mathagu ta nderi, mũrĩthiaga na mũtino. Andũ aya mwatũrĩra Mwathani na inyuĩ mũrĩthiaga na mũtinoge, mũrĩũmbũkaga na mathagu ta nderi, mũrĩthiaga na maana uhodari tayari mumeupokea. Simameni kwa miguu yenu na mkuja huku mbele tuombe. Bwana apewe sifa. Maana leo ni dakika 5 kuombea tu watu wapokee roho ya uhodari. Pokea roho ya uhodari. Kazini unaofanya, pokea roho ya uhodari. Huduma iliyo ndani yako, upokee roho ya uhodari. Maana usipokuwa na roho ya uhodari, Bwana apewe sifa, kuna mambo haitafanyika. Shikaneni mikono. Shika mtu mkono. Shika mtu mkono. Shika mtu mkono. Baba wa mbingu na nchi, naja mbele zako Bwana. Ninatangaza kwa dakika hii na kwa wakati huu, Baba wetu ulio mbinguni, ninatangazia watu hao wakapokea roho, wakapokea roho, roho ya uhodari kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye juu. Na tupiga magoti, piga magoti mahali uko, piga magoti. Mungu wetu na Baba yetu Jehova, ninakuomba Bwana, siku ya leo ukatende jambo kwa kila moyo wa kila mmoja, wakamimina roho ya uhodari, achilia roho ya uhodari. Baba wetu ulio mbinguni, ninakuitisha roho Bwana, hebu kukubalike Bwana, kutoka dakika hii, roho ya uhodari katika kila huduma iliyo ndani ya watu, na kuwe na roho ya uhodari, wapokee roho ya uhodari. Hawa baba wetu wa majeshi hawatapokea roho ya uoga, hawatapokea roho ya kuchanganyikiwa, lakini watapokea roho ya uhodari. Haitabii high station yake. Baba, nakuomba kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye juu, na kuamini. Semeni amen. Semeni amen. Semeni tumepokea. Semeni tumepokea. Tumepokea roho hodari. Roho ya uhodari. Tumepokea roho ya uhodari. Tumepokea kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye juu. Amina na amina. Simameni watu wa Bwana. Si tumemaliza. Si tumemaliza. Bwana apewe sifa.